Na vigelegele anapokwenda kuvishwa skafu. Huyu si mwingine ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania na mjumbe wa kamati kuu. Makofi na vigelegele kwake. Ile ile CCM oye! Makofi na vigelegele tena. Sasa anakwenda kukutana na mwenyekiti wa machifu wa mkoa wa Shinyanga pamoja na makamu wa mwenyekiti wa machifu wa mkoa wa Shinyanga, na wanakwenda kurudisha CCM oye! Hatua inayofuata anakutana na mwenyekiti wa machifu mkoa wa Shinyanga na makamu mwenyekiti wa machifu wa mkoa wa Shinyanga. Ndugu mgeni wetu rasmi, sasa hao ni machifu wa mkoa wa Shinyanga kukuonesha umepokelewa vizuri ndani ya mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Wasukuma. Mwenyekiti wa machifu na makamu mwenyekiti wa machifu.
Hapa ni makamu mwenyekiti wa machifu mkoa wa Shinyanga. Nimesimama na mwenyekiti wangu wa machifu, Chifu Charles Njange Kidola, ambaye ni chifu wa mkoa wa Shinyanga. Kwa heshima na taadhima tunasema tunakukaribisha kimila katika mkoa wa Shinyanga. Sisi ni Wasukuma, na kabla hujaanza ziara yako kwenye mkoa wa Shinyanga tunakupa baraka za kimila. Baada ya shughuli zako utazunguka katika ziara yako chini ya amani, upendo na utulivu, baada ya kupata baraka kwa machifu tuliosimama hapa.
Mwenyekiti wa machifu mkoa wa Shinyanga. Tunasema karibu sana mwenyekiti wa UWT Taifa hapa mkoani kwetu Shinyanga. Hapa watemi wa mkoa wa Shinyanga wanasema kwamba wameandaa tunu za viongozi kwa mila na desturi za watemi wa Kisukuma kwa mwenyekiti wa UWT Taifa ndugu Mary Pius Chatanda. Watemi wa mkoa wa Shinyanga kwa kutambua umuhimu na uzito wa majukumu ambayo Umoja wa Wanawake wa Tanzania wamekupatia, wameona ni vyema nao wapate nafasi ya kukutunuku heshima hii na kukupa vitendea kazi vya kimila, kwani umeingia katika jamii hii ya kimila ya Kisukuma. Vitendea kazi hivyo vitakuwa vinakutambulisha katika mazingira ya jamii ya Wasukuma na kusaidia utekelezaji wa majukumu yako. Hivyo basi, watemi wa Wasukuma na mila wanakuomba ujongee mbele ili uweze kukabidhiwa vitendea kazi hivyo ambavyo ni tunu. Chukua nani hapa? Hiyo nguo nyeusi. Unavishwa rupama, shuka nyeusi, ishara ya mawingu, kwani kwa mujibu wa kabila wa Wasukuma mawingu mazito meusi huwa ni ishara ya mvua, na hiyo mvua ziwe ni za kutosha Kwa watu wa mkoa huu wapate mazao ya kutosha. Mheshimiwa Mwalimu, kwani kwa mujibu wa kabila la Wasukuma rangi ya kijani huashiria neema. Hivyo jumuiya unayoiongoza ni kubwa sana. Hivyo uendeleze ustawi wa jamii hii ya mkoa wa Shinyanga na Tanzania kwa ujumla. Ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unavishwa shanga mkubwa ambao kwa kabila la Wasukuma anayevaa huwa ni mnyenyekevu kwa wakati wote na anapokuwa katika majukumu yake. Tunaamini kwamba kwa unyenyekevu ulionao basi itakuwa ni kumbukumbu nzuri kwa kazi yako hiyo unayofanya, ukikumbuka kwamba nilipewa katika kabila la Wasukuma huko Shinyanga. Wasukuma wanatumia usinga kuwatuliza watu wao katika himaya zao. Hivyo Mheshimiwa, karibu upokee Sing'wanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, kwa kuwa umeingia katika jamii ya Wasukuma, watemi wameonelea wakupe jina litakaloendana na utendaji wako wa kazi na mila desturi zao. Wanakupa cheo cha Kanumba. Kanumba maana yake ni mtendaji na msimamizi mkuu wa shughuli zote za mila na desturi za nchi yetu ya Tanzania. Pia tunakupatia jina la kimila. Kuanzia leo utaitwa Kasana. Maana ya Kasana ni lile jua la asubuhi ambalo kila mtu hupenda limchomechome asubuhi ile, halafu ndiye aanze kufanya shughuli zake. Hivyo basi ni ishara kuwa kumekucha na kazi iendelee.